Leo inabidi mfahamu jambo, inawezekana umewahi kulisikia au inawezekana umewahi kuambiwa ukalisahau, au inawezekana hujawahi kusikia kabisa. Iko hivi, kama riziki ndiyo sababu ya sisi kuja kumuomba Allah, sababu ya kukusanyika ni riziki. Jioni ya leo tufahamu hivi, kila mmoja katika sisi amesharuzukiwa na Allah. Sote hapa katika viwanja hivi tumeshapewa riziki na Allah, na wale waliobaki manyumbani wamesharuzukiwa na Allah. Kila binadamu aliyepitia tundu ya mkojo mara mbili, kaingilia kupitia tundu ya mkojo wa baba yake, katokea tundu ya mkojo wa mama yake, huyo amesharuzukiwa. Kilichopo ni ukusanyaji. Kile ulichoruzukiwa na Allah inabidi ukikusanye kwa jasho, nguvu na baraka kutoka kwa Allah. Riziki tulizokuja kumuomba Allah si kwamba kila mmoja ataondoka na kitita cha pesa jioni ya leo. Hakuna riziki ya moja kwa moja kwamba ya Rabbi tunakuomba fulus fulus fulus, zikatoka huko mbinguni zikadondoka ardhini tukagawana. Hizo hazipo. Na kama ulikuja kuomba dua ili zije kwa mfumo huo, kunja virago vyako rudi nyumbani, maana haipo hiyo dua. Nyote mloacha shughuli zenu mkafunga milango yenu mkaja kukaa hapa, namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakidhie mahitaji yenu, awaondolee dhiki na misukosuko. Yeyote ambaye yupo kwenye maradhi, Allah amponye maradhi yake, na yule ambaye yupo kwenye misukosuko ya ndoa, Allah ateremshe sakina katika ndoa yake. Sote kwa pamoja, Allah tujalie mwisho mwema.